Kwa majina naitwa Dipa Kivuyo aka Diparato, all the way from my town AC Rara Chuga.
Hatutakubali wasanii wawe walevi, hatutakubali wasanii wajihusishe na madawa. Kwa hiyo pia elimu hizo zitatolewa.
Kwa kweli wasanii wenzetu wa kutoka kaskazini, tunamaanisha Arusha, Moshi, Babati, Karatu, yani nyewe wote mlioko ukanda huu, tukutane kesho mapema Metropole kwa ajili ya kupata masomo mazuri sana kutoka kwa wataalam wa mambo ya mziki Tanzania.
Ni mkutano wa wanamuziki, lakini ni mkutano wa fursa, mkutano wa kuzungumzia masuala ya fedha. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu kutoka Dar es Salaam.
Hiki ni kikao cha dharura kati ya viongozi wa Harumoni pamoja na TAMUFO kilichofanyika katika hoteli ya Mount Meru, lengo likiwa ni kujenga hoja zitakazozungumziwa katika kikao kitakachofanyika Februari 8 siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 5 asubuhi. Katika kikao hichi yamezungumzwa mengi na Kiswahili TV tulifika tukawa ni moja ya washiriki na tumekuletea tukio nzima mwanzo mpaka mwisho. Karibu katazame. Jina langu mimi naitwa Deko B. Fido Vato, mambo vipi?
Fresh ni vipi?
Safi. Leo mlikuwa kwenye kikao pia na viongozi wa TAMUFO.
Ndio.
Tunajua kuwa siku ya kesho mtaungana pamoja katika ukumbi wa Metropole kwa ajili ya kikao na wasanii wote wa Arusha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au utaratibu ukoje, mmefikia wapi?
Utaratibu ni kama maelezo wanavyosema, watu watakutana kesho hapo, na kuna mambo mengi sana yatazungumziwa kuhusu sanaa na jinsi ya mfumo wa sanaa na watu kujua haki zao, kujiandikisha na sanaa, kuwa msanii ambao uko perfect kabisa, unajua mifomula yako kwamba mimi nimejiandikisha mimi, mpaka labda tutaweza kufanya mpango wa vitambulisho vya wasanii. Kwa hiyo watu watajulishwa zaidi kwamba mziki ni kazi, kama vile labda watu wanavyochukulia mziki ni uhuni nini, lakini kuna elimu nyingi tutatoa, na kama vile unaona tu sio mziki, tumekuja tu na mziki, tuko na huyu jamaa hapa ni wa rehab. Kwa hiyo pia mziki unahusiana na madawa sana. Hatutakubali wasanii wawe walevi, hatutakubali wasanii wajihusishe na madawa. Kwa hiyo pia elimu hizo zitatolewa.
Okay.
Kwa hiyo kabla ya kuwa msanii kwanza lazima tukuangalie, je, wewe unatumia vitu gani? Kwa hiyo ukijulikana wewe unatumia vitu fulani, tunamkabidhi Jacob huyu kwanza awe clean ndio aingie kwenye usanii. Hatutaki kurepresent ule usanii wa kiuni wa zamani, sijui oh boshori wauni tu wadudu wa wadudu ni jina tu, lakini kwamba tuna formula zetu na tuko tunafanya kazi na watu wanazisikiliza.
Wasanii wa aina gani ndio kesho wanahitajika kwenye kikao hiki?
Hatuchagui wasanii, wasanii wote wanakaribishwa. Msanii yoyote anayefanya sanaa anakaribishwa, kwa sababu kuna wengine pia wanakaribishwa kusikiliza, na tunahitaji pia mchango wa watu, mawazo. Kwa hiyo tunamkaribisha mtu yoyote ambaye yuko interest na music.
Kuna watu wanasema pengine ni wasanii wanaohitajika ni wa chama cha Harumoni peke yake, lakini tunajua Arusha kuna Harumoni, lakini pia kuna AHURA.
Ndio.
Siku ya kesho chama wasanii kutoka katika vyama vipi ndio wanahitajika?
Ndio. Hatuangalii chama, sisi tunahitaji watu. Hatuangalii chama, sisi ni neutral, atakayekuja yoyote tutampokea, ana tatizo lake litasikilizwa. Sisi hatuko kwa vyama, sisi tuko kwa ajili ya chama cha wasanii wote. Kwa hiyo tutachagua mlangoni ya wewe usiingia, sisi tunamkaribisha mtu yoyote. Kama kuna mdau, kuna mtu yoyote ambaye anapenda sanaa anakaribishwa.
Kweli naendelea kuwashukuru sana wasanii wa Arusha kwa namna ambavyo naona mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Wasanii wa Arusha wamekuja kivingine kwa mwaka huu. Kama unavyoona, kesho kuna kongamano au tunaweza tukasema ni mkutano wa wanamuziki, lakini ni mkutano wa fursa, mkutano wa kuzungumzia masuala ya fedha. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu kutoka Dar es Salaam ambao watakuja kuwafundisha. Kama unavyojua, hivi karibuni mmeona naibu waziri ametangaza masuala ya mirabaha. Kuna mirabaha inakuja. Mirabaha ni pesa zinazotokana na matumizi ya kazi za wanamuziki. Kwa hiyo wasanii wa Arusha kwa mwaka huu wamekuwa wa kwanza kuandaa kikao cha kuzungumzia masuala ya mirabaha, masuala ya pesa, kwa sababu kazi ya sanaa ya muziki bila pesa Kwa kweli. Na kama mnavyojua watu wengi wanatumia pesa, wanatumia kazi za wanamuziki kila sehemu, hata wanaohubiri Injili wanaanza na nyimbo, hata kwenye siasa wanaanza na nyimbo, hata kwa waganga wa kienyeji, ili jini lipande lile, anaweka wimbo. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba nyimbo ni kitu cha muhimu sana, lakini na serikali yetu ya Tanzania imeweza kutusaidia chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba na sisi wanamuziki wa Tanzania tupate pesa zinazotokana na matumizi ya kazi za wanamuziki. Miziki ya Tanzania inapigwa katika mataifa mbalimbali, na mtaona katika mgao huu umeona watu wameanza kwenda ambao miziki yao inapigwa South Africa. South Africa wameshaleta pesa zetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni mwaka wa kufurahi, mwaka wa kucheka. Kwa hiyo wasanii wa Arusha wao wameandaa semina wakiwa wa kwanza kabisa kuzungumzia masuala ya mirabaha, na baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kesho tunawakaribisha wasanii wote wa kada zote, wa kada zote, wewe mwimbaji, mpigaji wa muziki, hata kama unapuliza filimbi ya muziki, yani muziki, kesho njoo uweze kujua haki yako, lakini uweze kupata fursa ya kupata hizo pesa za mirabaha. Tutakuwa na mtaalamu ambaye amebobea kabisa katika masuala ya CMO, ambaye amepata mafunzo kabisa kutoka Umoja wa Mataifa na akapewa leseni na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuendesha CMO yetu kukusanya pesa za matumizi ya kazi za wanamuziki. Mimi naitwa Stella Joel, ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation, na mimi nitakuwepo.
Kwa majina naitwa Dipa Rato aka jamani, kwa majina naitwa Dipa Kivuyo aka Dipa Rato, all the way from my town AC Rara Chuga. Kwa kweli wasanii wenzetu wa kutoka kaskazini, tunamaanisha Arusha, Moshi, Babati, Karatu, yani nyewe wote mlioko ukanda huu, tukutane kesho mapema Metropole kwa ajili ya kupata masomo mazuri sana kutoka kwa wataalam wa mambo ya mziki Tanzania, tukimaanisha COSOTA, BASATA. Yani mambo ni mengi, mambo ya mirabaha. Kuna watu wengine mpaka leo hamjajisajili na kuna ambao mlijisajili lakini mpaka leo kila mwaka lazima urenew, hauja renew na kulipa zile ada na vitu kama hivyo. Yani mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo msogee huku mpate elimu za kutosha kuhusiana na mambo ya social media, lakini pia tujifunze, lakini pia tudumishe umoja wetu. Na sisi kama wasanii wa A-Town AC Rara Chuga tukiungana na wasanii wenzetu pamoja na viongozi, tumeamua kufanya semina hii kwa ajili ya kujikumbusha vitu vingi kuhusiana na mziki, lakini pia kuhakikisha tuko kwenye mstari ulio nyooka, maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo make sure you pull up, uje ujitokeze kesho saa 3, sogea pande za Metropole, tukutane na wataalam, lakini pia tujifunze vitu vingi, lakini pia wasanii wajisajili. Kuna vyama ambavyo wasanii ukitaka kujiunga unajiunga kwa ajili ya kusaidia kukupush kimziki, kinetwork na vyovyote vile. Kwa hiyo karibuni sana. Hii sio ya chama, hii ni ya msanii yeyote. Hii haijalishi wewe unatoka unakaa sijui chama gani, yani haijalishi kwa Afro Shirazi Party, Kafu ama nini, yani hii ni ya wote, hii ni ya wananchi. Kwa hiyo kama pia wewe ni mdau wa mziki, make sure unakuja, uje usikilize, tushare idea pamoja, tuendelee kusogeza mziki wa Arusha mbele na mbele na mbele zaidi. Mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo kesho, so pull up.
Pamekuwa na mahudhurio hafifu sana kwa wasanii wa kike ambao wanahudhuria katika mikutano mbalimbali ambayo inafanyika hapa Arusha. Wewe kama dada mkuu pia una ujumbe gani kwa mabinti ambao wanafanya muziki hapa Arusha?
Kwa kweli ukishakuwa kama binti unafanya mziki, kwanza ni maisha yenyewe yanakuwa mziki. Kwa hiyo wanamuziki wengi wa kike mimi nawaelewa changamoto wanazipitia nyingi sana kulingana na hii game yenyewe ilivyo. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo wasanii wenzangu wa kike mlioko Arusha, jitokezeni, tokeni. Unavotoka ndio unavokutana na fursa. Mkisikia vikao kama hivi, semina kama hizi, unatoka, unasikiliza, unajifunza na vitu kama hivyo. Msiogope kutoka. Mimi naelewa kabisa the way muziki unavyokuwa ni muziki, especially ukiwa huko Chuga, afu mwenyewe ni mwana muziki. Kwa hiyo tokeni, tufanye kazi, tujitume, Lakini pia usiogope kuonyesha kipaji chako. The good thing huku Arusha wanamuziki wa kike hata hamna competition. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani waendelee kutoka, wajitokeze, wasiogope, kwa sababu muziki unaanza, ni safari, ni brandi, na lazima uianze taratibu, ikue vizuri, uweze kuisimamia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naelewa sio kazi rahisi, lakini msiache kujitokeza. Make sure mnajitokeza, mnakuja, tunaungana pamoja, tunajifunza na vitu kama hivyo.